Je, unajua nini kuhusiana na kifo mpaka mazishi ya aliyekuwa kiongozi wa taifa la Zimbabwe Robert Mugabe? Rais huyu alizaliwa tarehe 21 Februari mwaka 1924. Alikuwa mwanamapinduzi na mwanasiasa wa Zimbabwe ambaye aliwahi kuwa waziri mkuu wa Zimbabwe katika miaka ya 80. Kisha akaja kuwa kama rais kutoka mwaka 1987 hadi mwaka 2017. Lakini baadaye aling'olewa madarakani kufuatia mapinduzi ya kijeshi baada ya kutawala kwa kipindi cha miaka 37. Na baada ya hapo Emmerson Mnangagwa ndiye aliyeteuliwa kuongoza Zimbabwe baada ya Mugabe kuondolewa madarakani. Mugabe katika harakati zake za uhuru aliwekwa jela kwa muda wa miaka 10 bila kufunguliwa mashtaka kwa kosa la uongozi katika kipindi cha miaka ya 1964. Robert Mugabe anakumbukwa kwa mengi katika ukanda wa Afrika Kusini na bara la Afrika. Mugabe aliwahi kuwa kiongozi wa chama cha Zimbabwe African National Union, yaani ZANU, kutoka miaka 1975 hadi miaka ya 1980, na aliongoza chama chake cha kisiasa kilichomfuata cha ZANU Patriotic Front, yaani ZANU PF, katika miaka ya 1880 hadi mwaka 2017. Kimtazamo alikuwa mzalendo wa Kiafrika. Wakati wa miaka 1870 na 80 alitambulika kama Marxist Leninist na kama mjamaa baada ya miaka 1990. Baada ya kutawala siasa za Zimbabwe kwa karibuni miongo minne, Mugabe alisifiwa kama shujaa wa mapinduzi wa mapigano ya ukombozi wa Kiafrika ambaye alisaidia kuikomboa Zimbabwe kutoka kwa ukoloni wa Uingereza, mabeberu na utawala wa watu weupe. Rais huyo wa zamani wa Zimbabwe Robert Mugabe alifariki tarehe 6 Septemba ya mwaka 2019. Alifariki katika hospitali moja nchini Singapore akiwa na umri wa miaka 95. Ilifahamishwa kwamba maradhi ya saratani ndiyo yaliyosababisha kifo cha rais huyo. Gazeti la taifa la Zimbabwe la The Herald liliripoti kwamba Mugabe alipoteza maisha kutokana na ugonjwa wa saratani. Na waziri wa mambo ya nje wa Zimbabwe alitangaza na kumuelezea Mugabe kama alama ya uhuru kwa kusema kwamba rais huyo wa zamani aliyefariki hospitali nchini Singapore atazikwa nchini Zimbabwe tarehe 15 Septemba mwaka 2019. Eneo rasmi ambalo Mugabe angezikwa halikutangazwa, lakini inakumbukwa siku ya Jumamosi maiti ya Mugabe iliagwa katika viwanja vya Harare na mazishi yalifanyika siku ya Jumapili kama ilivyotangazwa na msemaji wa familia. Lakini kulikuwa na mvutano kati ya familia ya Mugabe na wale waliomshinikiza hayati Mugabe kuondoka madarakani kwa mapinduzi mwezi Novemba mwaka 2017. Familia yake na serikali zilitofautiana kuhusu sehemu atakapozikwa Mugabe. Awali familia ya Robert Mugabe ilisema imeshtushwa kwa kutoshauriwa na serikali kuhusu mipango ya mazishi aliyekuwa rais wa Zimbabwe. Lakini baada ya vuta ni kuvute hiyo iliyofikia takriban muda wa wiki kadhaa na serikali, familia yake iliamua afanyiwe mazishi ya faragha kijijini kwao Kutama, wilaya ya Zvimba. Ni karibu kilomita 90 ambayo ni sawa na maili 55 magharibi mwa mji mkuu wa Harare. Mvutano huo umepelekea mpaka sasa kumeibuka tena mvutano juu ya mazishi ya rais huyo wa zamani wa Zimbabwe kwa mkewe Mama Grace Mugabe, na kupelekea kwa sasa kuagizwa kufika mbele ya mahakama ya kiutamaduni kwa tuhuma za kufanya mazishi yasiyofaa ya hayati Rais Robert Mugabe. Grace Mugabe anatuhumiwa kwa kuenda kinyume na utamaduni wa jamii yao kwa kumzika mume wake katika boma la familia badala ya kumzika sehemu iliyochaguliwa na jamaa zake na mama yake. Katika waraka huo kutoka kwa chifu wa Zvimba ambaye ni mkuu wa kiutamaduni wa nyumbani kwa kina Mugabe, Umemtaka Grace kuufukua mwili wa hayati Rais Mugabe ili azikwe tena kulingana na utamaduni wa watu wa Zvimba. Lakini pia mama huyo ameagizwa kulipa faini ya ng'ombe na mbuzi kwa kukiuka utamaduni. Mpwa wa marehemu Patrick Zhuwao aliiambia televisheni ya shirika la utangazaji la Afrika Kusini kwamba Mugabe alizikwa kulingana na ombi lake ambalo ni uamuzi unaostahili kuheshimiwa. Amesema hakuna mzozo ndani ya familia, akiongeza kwamba suala hilo lipo nje ya mamlaka ya chifu. Endelea kufuatilia chaneli yetu ya Ananias Edgar TV. Pia usikose kujiunga na grupu la WhatsApp. Maelezo zaidi ya kujiunga yapo chini ya video hii. Asante. Mimi naitwa Tausi Khalifa.